Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Kama sio wewe, kama sio wewe Bwana, umejawa na rehema,
Rehema,
umejawa na rehema. Wewe ndiwe Mungu wangu Bwana, ndiwe Bwana.
Hebu fungua kinywa chako mshukuru Bwana, amejaa neema na rehema. Mwambie asante kwa asubuhi ya leo, mwambie asante kwa wiki mpya, mwambie asante kwa siku mpya. Rehema zake na fadhili zake ziambatane na wewe, maana amejaa na neema na rehema, amejaa rehema, amejaa neema. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu ambaye ni mkuu, umetamalaki, hakuna kama wewe. Wanao tumefika mbele zako katikati ya madhabahu yako kukushukuru kwa jinsi ambavyo wewe umekuwa mwema kwetu, umekuwa mkuu kwetu Bwana. Umetulinda wiki nzima. Adui alikusudia mabaya, lakini Bwana umeyageuza kuwa mema. Pokea heshima na utukufu katika jina la Yesu. Wengine walikuwa wagonjwa ukawaponya, wengine walikuwa hawaoni njia lakini umeonyesha njia, wengine walikata tamaa ukawainua tena. Katika jina la Yesu, heshima na utukufu ni vyako Bwana. Asubuhi ya leo tunaposikiliza ujumbe wa neno lako, tunaomba ukatufungue masikio yetu tuweze kukusikia e Bwana, katika jina la Yesu. Fungua akili zetu zipate kuelewa na maandiko kwa jina la Yesu Kristo. Mawazo ya mioyo yetu na maneno ya vinywa vyetu yakapate kibali mbele zako asubuhi hii ya leo katika jina la Yesu Kristo. Mungu katuchunguze, uione mioyo yetu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yetu, ukatuongoze katika njia ya haki asubuhi hii ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tunakutukuza Bwana, tunakuadhimisha Bwana, kwa kuwa wewe ni wewe peke yako ambaye ni Mungu wetu, ni msaada wetu katika jina la Yesu Kristo. Heshima ni zako Bwana, tukuzo ni zako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Niombe ukae. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tunamshukuru Bwana kwa asubuhi hii ya leo, siku ya Jumatatu ambayo Bwana ametupa tena ili tuweze kumsikia lakini pia kuzungumza naye katika ibada hii ya Morning Glory. Nikukaribishe sana wewe ambaye umepata nafasi ya kufika hapa, lakini na wewe ambaye pia unapata ibada hii kwa njia ya mtandao. Mungu akuhudumie mahali ulipo. Tunathamini kabisa kile ambacho unakifanya kwa ajili ya Bwana, na Bwana hawezi kukuacha ukaondoka bure. Tumeanza somo ambalo tunaendelea nalo ikiwa ni siku ya tatu. Tulianza Ijumaa, tumeendelea jana na tunaendelea leo. Somo ambalo kichwa kinasema unapokutana na mateso wakati unaendea maono yako usikate tamaa, kwani mateso huutangulia utukufu. Uko utukufu ambao umeandaliwa mbele, uko ushindi ambao umeandaliwa mbele kwa ajili yako, lakini kabla ya kuufikia utukufu unapita kwenye njia. Na wewe inawezekana unafanya kazi serikalini, unalalamika, unalalamika, unafanya kazi kwenye shirika, unafanya biashara, unafanya shughuli zako za kujiajiri, unalalamika. Ikiwa Bwana amekuweka kwamba hilo ndio kusudi, ulifanye, hata kama kuna miba, hata kama kuna misumari, pita hapo hapo, utaufikia utukufu wako. Bwana asifiwe sana. Tulimwona Bwana Yesu namna ambavyo misumari ilimsumbua kwenye msalaba, namna ambavyo aibu na mateso vilikuwa sehemu yake, lakini hakukimbia msalaba. Na baada ya kuukabili msalaba, jina lake likaadhimishwa kuliko jina jingine lolote. Naye akasema, nami sasa ninazo funguo za uzima na kuzimu, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Hakupewa mamlaka mbinguni na duniani kabla ya msalaba, lakini baada ya msalaba akapewa mamlaka mbinguni na duniani. Na wewe baada ya kumaliza kupita kwenye mchakato mgumu huo ambao unakusumbua, baada ya kumaliza kuvuka kwenye hiyo bahari ya Shamu, ndipo utaufikiria utukufu wako. Nikakwambia kabla hujaanza kuheshimiwa, kubali kudharauliwa kwanza, na hata ukidharauliwa nyamaza. Yesu Kristo alionewa, lakini alinyenyekea. Hakuweza kufumbua kinywa chake. Si kwamba hakuwa na maneno ya kusema, alikuwa na maneno mengi sana ya kusema, lakini kwa sababu alijua ya kwamba nikianza kusema hapa Pengine hao watu wanaweza wakaniogopa, nikianza kutumia mamlaka yangu wanaweza wakaahirisha kunitesa, lakini ili maandiko yatimie, ili kusudi litimie, ngoja ninyamaze, ili wapate nguvu ya kunipiga, ili wapate nguvu ya kuniua, ili baada ya siku nikamilike, nikamilishe ile kazi ya ukombozi. Si kila wakati unatakiwa kuzungumza, si kila wakati unatakiwa kujitetea. Wakati mwingine unapita kwenye njia ngumu ukiwa mtulivu, ili Mungu azungumze badala ya wewe kuzungumza. Leo nataka tumwangalie Yusufu, na hizi wiki mbili mpaka tumalize majira ya Kwaresma, nimesema tutashirikiana watumishi mbalimbali kwa kadri Bwana atakavyotupa nafasi kuangalia wanaume na wanawake wa Biblia ambao waliufikia utukufu lakini baada ya kuvumilia. Na tunawaangalia hawa ili utiwe nguvu kwenye njia unayopita, usije ukafikiria kwamba mateso unayoyapata, changamoto unazozipata leo kwamba zimeanzia kwako, zimeanzia kwa wengi, lakini baada ya kustahimili wakaufikia utukufu. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 37. Nataka tumwangalie Yusufu chini ya kichwa kidogo kinachosema ndoto yako itatimia hata ukitiwa ndani ya birika. Ndoto yako itatimia hata ukiuzwa. Ndoto yako itatimia hata ukichukiwa. Ndoto yako itatimia maadamu ndilo kusudi la Bwana. Halibadilishwi na mizengo ya watu, lakini kusudi la Bwana linatokea kwa sababu limeasisiwa na Mungu mwenyewe. Mwanzo 37 mstari kuanzia ule wa 5, nitaendelea kidogo. Mwanzo 37 mstari ule wa 5 na kuendelea kidogo. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Hebu sema wakazidi kumchukia. Na mimi nakwambia wale wanaokuchukia kwenye ile ofisi hawana mamlaka ya kukutoa. Wale wanaokuchukia kwenye biashara yako hawana mamlaka ya kukutoa. Unaweza ukastawi katikati ya chuki ambayo imeota ofisini kwako. Unaweza ukastawi katikati ya chuki ambayo imeota kwenye mtaa. Maadamu Mungu amekuweka kwa kusudi, chuki haiwezi kukubadilisha. Mstari wa 6, akawaambia, tafadhali sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Mara ya kwanza walimchukia, mara ya pili walizidi kumchukia. Inawezekana mara ya kwanza walikuchukia, alafu ulipoanza kujieleza ukafikiri watakuelewa, alafu itokee nafuu. Lakini kumbe ulipojieleza ni kama umeongeza mafuta, umeongeza petroli kwenye moto unaowaka. Wakazidi kukuchukia. Wakizidi kukuchukia unafanya nini? Hata wakizidi kukuchukia hawawezi kubadilisha kile ambacho Mungu amekipanga kwa ajili ya maisha yako. Mstari wa 9, akaota tena ndoto nyingine. Na mimi nikwambie, hata wakikuchukia, ota tena ndoto nyingine. Hata wakikuzuilia, fikiri tena kuongeza jambo jingine. Wanachukia wachawi kwa sababu una duka moja, fikiri kuongeza la pili. Wanachukia wachawi kwa sababu una degree moja, fikiri kuongeza ya pili. Wanachukia kwa sababu una cheo kimoja, mwambie Bwana niongezee cha pili. Wanachukia kwa sababu wanaona leo umefanikiwa kwa upande huu, mwambie Yesu niongeze tena. Halafu itafika mahali tu watakuja kutambua kwamba sio mimi ila ni wewe unayeniongeza. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikiniinamia. Alafu mimi huwa najiuliza, huyu Yusufu, umeshawaeleza ndoto ya kwanza wamechukia, alafu unaota nyingine, unakuja unaambia, alafu msikie, angalieni nimeota tena nyingine. Sijui ni kiherehere, sijui ni upako, lakini hajali namna ya chuki ambazo zimesimama. Maadamu anajua hivi nani anapangaga kujiotesha, maadamu anajua ndoto hii hajajiotesha, ameoteshwa na Mungu, anaisema waziwazi Bila kuwa na hofu, bila kuwa na mashaka. Haogopi ya kwamba wanamchukia au hawamchukii. Yeye anajua yeye aliyenipa hii ndoto atanitetea. Na mimi nataka nikwambie, aliyekupa hiyo ndoto atakutetea. Whether wanadamu wanapenda au hawapendi, marafiki wanapenda au hawapendi, aliyekupa hiyo ndoto ndiye atakayeitetea. Hakuna mtu anajioteshaga ndoto. Aliyekupa ndiye atakayeitetea. Wanamuuliza, ina maana tutakuja tukusujudie? Hawakujua, lakini ndivyo ilivyo. Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hilo. Mstari wa 12, ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo za baba yao huko Shekemu. Israeli akamwambia Yusufu, je, ndugu zako hawachungi kondoo katika Shekemu? Njoo nikutume kwao. Akamwambia, mimi hapa. Unaona, nilikwambia kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Yusufu ana ndoto kubwa na ameota mara mbili. Ameota mara mbili, na akithibitisha ya kwamba Mungu ameniwekea jambo kubwa mbele hapa. Lakini baba yake anamwambia, lakini wakati ana ndoto kubwa hajafikia qualification za kuchunga kondoo, hata hajaaminiwa kuchunga kondoo. Wanaochunga kondoo ni kaka zake. Yeye anaambiwa, wewe bwana mdogo, kazi yako kuwapelekea wenzako chakula. Lakini wakati huo amebeba maono makubwa. Ndio maana jana nilikwambia kabla hujaandaliwa maiki ukaanza kuhubiri, kubali na wewe kuandalia kwanza wengine maiki. Kabla hujapangiwa vyombo ukaanza kuimba, beba spika kwanza, maana itafika saa ya wewe kuinuka na wewe utapangiwa hizo spika na utaanza kuhubiri mpaka utashangaa ya kwamba umefikaje hapo. Kabla Yusufu hajafika kuwa waziri mkuu, tayari ameshaonyeshwa picha ya namna ndugu zake watakavyomsujudia. Ameshaonyeshwa picha ya namna ambavyo baba yake na mama yake watamsujudia. Lakini anaambiwa peleka chakula kwa kaka zako wanaochunga kondoo. Na alipoambiwa akasema mimi hapa, maana yake sawa baba, ninakwenda. Unapopewa ndoto huwa una behave namna gani? Unakuaga na tabia gani? Unapoambiwa kwamba una dalili ya kupandishwa cheo, unapoambiwa una dalili ya kuongezeka mtaji, una dalili ya kuongeza biashara, kuongeza uchumi, kuongeza karama, unaonyesha tabia gani? Ninakumbuka mwimbaji mmoja, nisimtaje jina, kule Arusha, ambaye tukiwa kule Makumira, nikiwa mwenyekiti wa fellowship chuo kikuu pale Makumira, tulikuwa tunawaalika kina Fanuel Sedekia na waimbaji wengine. Fanuel Sedekia alikuwa anakuja marehemu, ana pick up yake nakumbuka, amepakia vyombo vyake, na alikuwa mnyenyekevu sana. Na akifika mkimuuliza sasa gharama yako ni nini, anasema kwa kweli mimi najua nyie ni wanafunzi, nisafirishieni tu hivi vyombo, wekeni tu mafuta kwenye hii gari, vyombo viweze kurudi mjini, viweze kuja Makumira, hii tu inanitosha. Huyo alikuwa Fanuel Sedekia. Lakini kwenye tamasha hilo hilo la uimbaji tukamwalika mdada mmoja, nisimseme jina, ambaye alikuwa ameanza kupanda, alianza kupanda, alianza kupanda, lakini alikuwa hajafika hata robo ya Sedekia. Lakini maadamu alikuwa ameshaanza kupanda, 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 kwanza ka mtu kenyewe hata kwenye siti ya daladala akaenei kadogo kadogo tu, lakini kanasema siwezi kuja, mnitumie taksi itanichukua Arusha mjini mpaka Makumira. Sasa taksi Arusha mjini mpaka Makumira, na kuna daladala zina nafasi za kutosha, halafu mnalipa taksi. Anafika anaimba nyimbo mbili, mtaniwia radhi, nina appointment nyingine na wahi mahali pengine. Anatuacha na Sedekia na watu wengine, kanaondoka na kisuruali chake, simtaji jina lake. Lakini hivi tunavyozungumza leo, alikuwa anapanda kweli, lakini hivi tunavyozungumza leo kwenye ramani ya uimbaji hayupo. Hayupo. Kwa sababu alipoona situation ni promising, aliota mabega. Na mimi nataka nikwambie, unapoona situation ina promise, inaonyesha hali ya baadaye yenye utukufu, nyenyekea. Maana kabla ya heshima inayoambatana na huo utukufu unaoendea, kinachokubusti ufike kwenye ile heshima ni unyenyekevu wako. Usingekuwa na kamera hapa ningewatajia, lakini siwatajii, nitawatajia siku nyingine.
Inawezekana kuna mahali watu wamekutapeli, wamekuingiza mjini, wasijue katika kukuingiza mjini namna walivyofanya, wamekuingiza kwenye nafasi kubwa ya kuja kuamua kesho. Zile hela walizozichukua, zile ndio zilikuwa gharama ya kutimiza ndoto za Yusufu. Kwa sababu alipouzwa alienda akaingia kwenye nyumba ya Potifa, akawa houseboy. Ameenda amekuwa houseboy, anaendelea kufanya kazi ya houseboy. Mke wa Potifa akamtamani, lakini Yusufu aliendelea kupata kibali akifanya kazi zake kwa hekima na kwa akili ya hali ya juu.
Kazi zake zikawa zinanyoka, zinanyoka. Na
akaendelea kupata kibali. Lakini ilipotokea lile tukio la mke wa Potifa kumtamani Yusufu na kumsingizia,
Yusufu akapelekwa gerezani. Sikiliza nikwambie, kumbuka Yusufu tayari ana ndoto ya kwamba kuna siku kuna watu watamsujudia. Lakini kwanza anaagizwa kwenda kuwatazama ndugu zake wanaochunga kondoo. Anaenda kuwatazama, yeye hana uwezo wa kuchunga kondoo, alionekana kwamba hana.
Lakini isitoshe anaenda anafanyishwa kazi ya houseboy. Kabla ya utukufu utangulia unyenyekevu, kabla ya heshima utangulia unyenyekevu. Hakufika mahali akasema, mimi mmenileta huku, Mungu alisema na mimi ya kwamba kuna watu watanisujudia, siwezi kuwa houseboy. Kuna watu wakifika mahali wanasema, mimi siwezi kuwa houseboy, siwezi kufanya shughuli hii ndogo kwa sababu Mungu ameniambia shughuli kubwa. Sikiliza nikwambie, kabla hujauza duka la jumla utaanza kuuza kioski. Kabla hujauza kioski, saa zingine utaanza kuwa mmachinga. Sasa Mungu anakusemesha, anakupa wazo la kukutoa, anakupa njia ambayo amekusudia utembee kilomita kadhaa ndipo ufanikiwe. Alafu unasema, mimi nataka nifike kule tu. Huwezi kufika kule kabla hujaanzia hapa. Yusufu hakuwa waziri mkuu kabla ya kuwa houseboy. Yusufu hakuwa waziri mkuu kabla ya kutupwa kwenye kisima. Yusufu hakuwa waziri mkuu kabla ya kuuzwa. Yusufu hakuwa waziri mkuu kabla ya michakato yote ambayo ameipitia na ndugu zake kudharauliwa, kuchukiwa na kadhalika. Sasa ikatokea amefungwa kule gerezani. Wakubwa wakaanza kuota ndoto. Wanaota ndoto, wanaota ndoto, anatafsiri. Wanaota ndoto, wanaota ndoto, anatafsiri. Mwisho wa siku Farao mwenyewe akaota ndoto. Anaona ving'ombe 7 vimekondeana, ving'ombe vingine 7 vimenona. Basi Yusufu akamtafsiria mfalme. Aliota ndoto mbili. Sitaki kueleza yote, muda unaenda. Lakini Farao, Yusufu anamwambia mfalme, ndoto ya mfalme ni moja, ya kwamba inakuja miaka 7 ya shibe na inakuja miaka 7 ya njaa. Kwa hiyo ninachokushauri, tafuta watu wenye akili ambao watakutunzia akiba, ili kipindi hiki cha neema utunze akiba, kipindi cha njaa muweze kusurvive kwa neema ile mliokusanya. Farao anauliza, tupate wapi mtu kama huyu? Mtu mwenye roho wa Mungu, mtu mwenye akili, mtu mwenye ufahamu. Yusufu amekula kimya. Ungekuwa wewe ungesema nini? Umeshaota mandoto yote hayo. Sio ungejitambulisha ukasema niko hapa. Yusufu amekula ganzi, amenyamaza. Na baada ya kunyamaza, Farao akasema, unajua Yusufu aliweka qualifications. Na alijua katika hizi qualifications itakuwa mimi tu, sihitaji kujitaja. Nataka nikwambie, tengeneza qualifications zitakazokuingiza mahali akitafutwa mtu. Tengeneza viwango ambavyo vitakuingiza. Jina lako haliwezi kukuingiza, lakini viwango ndivyo vitakuingiza. Sijui unatembelea viwango gani. Sikiliza, watu, we are not interested with your name. Hatuvutiwi na jina lako, lakini tunavutiwa na viwango vyako. Kipiki, hatuvutiwi na jina lako, tunavutiwa na huduma unayoifanya. Hatuvutiwi na majina ya kwako, tunavutiwa na huduma, services, service unayotoa. Watu hawaji dukani kwako kwa sababu wanavutiwa na sura yako. Watu hawaji dukani kwako kwa sababu una jina kubwa. Hawaji kwako kwenye mifugo yako kwa sababu una jina. Wanakuja kwa sababu una huduma inayoeleweka. Services. Yusufu gerezani, kwa nini ndoto zako zinakuishilia mbali? Kama ndoto za Yusufu hazikuweza kuishia gerezani, kwa nini ndoto zako ziishie Ziishie mbali wakati unaenda kulima? Kwa nini ndoto zako ziishie mbali wakati unakwenda kazini, unaenda ofisini? Ndoto zako kwa nini zipotelee mbali wakati una mifugo? Kwa nini ndoto zako zipotelee mbali wakati una mikono, una uhuru wa kwenda mahali popote unakotakiwa kwenda? Kwa nini ndoto zako zipotelee mbali? Yusufu ndoto zake hazikupotelea mbali, ijapokuwa alikuwa gerezani. We hauko gerezani, kwa nini ndoto zako zipotelee mbali? Na mimi nasema asubuhi ya leo katika jina la Yesu, Bwana azihuishe hizo ndoto zako na zikatokee kuwa kweli katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Usiilaze akili yako, akili yako ifanye kazi kama akili ya Yusufu. Unaweza ukaufunga mwili gerezani, lakini huwezi kuifunga akili. Paulo na Sila walifungwa gerezani, lakini akili zao, mioyo yao haikufungwa. Waliendelea kumwambia Bwana, waliendelea kufanya mipango. Waliendelea kufanya mipango. Basi Yusufu akapewa nafasi. Mfalme akasema, naona mtu mwenye qualification, mtu mwenye hivyo vigezo ni wewe. Sasa ninakukabidhi. Akavua pete akampa, akachukua joho la zambarau akampa, akampa magari, akampa kila kitu, akamwambia kwa neno lako hii nchi itaendeshwa. Yusufu hakufika kwenye uwaziri mkuu kabla ya kupita kwenye njia za kusingiziwa. Yusufu hakufika kwenye uwaziri mkuu kabla ya kufua nguo za watoto kule nyumbani kwa Potifa. Yusufu hakufika kwenye uwaziri mkuu kabla ya kunyanyaswa na kutukanwa na ndugu zake. Lakini Yusufu alifika baada ya kukanyaga ngazi moja baada ya ngazi nyingine. Na mimi nataka nikutie moyo asubuhi ya leo. Maisha sio rahisi, lakini katika ugumu huo huo maisha yanabebeka. Katika ugumu huo huo utapiga hatua na maisha yatabebeka. Ikatokea njaa, nimalizie hapo. Ikatokea njaa. Ilipotokea njaa, wale wa jamaa kaka zake walikuwa wanauliza, ina maana kuna siku tutakusujudia? Sio tu kukusujudia, kuna siku nitawalisha. Kuna siku nitawalisha na hamtaenda chooni, hamtaenda popote bila amri yangu. Ndicho kilichotokea. Wanafika, wanalishwa, wanaambiwa choo hiki hapa, kitanda hiki hapa, mtakuwa mnakula hapa, mtakuwa mnalala saa 3. Ni zaidi ya vile ambavyo walikuwa wanamchallenge. Na mimi nataka nikwambie, kuna vitu vitatokea kwako ukiendelea kung'ang'ana kwa Bwana ambavyo vitakutengenezea njia kiwango ambacho itakuwa zaidi ya vile ambavyo watu walikuwa wanataka kukuchallenge. Yaani watafika mahali badala ya kufungua kinywa watasema kwa kweli hapa pana Mungu. Wanasema huyu anang'ang'ana kila siku morning glory, kila siku evening glory, kila siku kwenye maombi. Hivi huyu anatengeneza kitu gani? Iko siku wataona hicho kitu kinachotengenezwa, halafu watakupa saluti, watasema kwa kweli huyu Mungu wako, halafu nataka nimfuate huyu Mungu. Wanapokuja kumfuata huyu Mungu, saa zingine walikuwa wanakunyima lifti, saa zingine walikuwa wanakunyanyasa kwamba we ni maskini, hauna kitu, wanakuangalia wanakucheka, watakuwa wanaomba, ndugu, tunaomba utukopeshe hata 10,000. Na mimi sizungumzi kwamba Mungu awapunguze, lakini kwa kiwango Mungu atakachokupandisha hawawezi kuenda na spidi yako. Hata wakipanda watakuwa kama wanatembea wakati wewe unakimbia. Simama kwa miguu yako tumwambie Bwana jambo asubuhi hii ya leo. Na mimi nakuombea neema ya Bwana kukuinua. Usiondoke kwenye njia ile njia ambayo Bwana ameikusudia, hata kama ni ngumu atakubarikia hapo hapo. Ndicho kitu ambacho ninaendelea kukikaza. Yusufu njia yake ya kuwa waziri mkuu ilikuwa ya kunyanyaswa na ndugu zake, ilikuwa ya kunyanyaswa na mke wa Potifa, ilikuwa ya kunyanyaswa kule gerezani. Lakini kile ambacho Mungu alikiweka ndani yake kikampa nguvu ya kupanda kwenye zile ngazi pasipo kukata tamaa. Na wewe usikate tamaa, hujawekwa gerezani, ndoto zako zisife. Mwambie Bwana, ninaomba asubuhi ya leo uhuishe ndoto zangu na zikatokee kuwa kweli. Ni kweli kila mara unasema mimi nitajenga nyumba nitakaa, lakini unakaa wapi? Je, umejenga? Unasema sitakopa nitakopeshwa. Je, huwa unakopesha kweli? Mwambie Bwana, haya ambayo ninayakiri, hata kama kuna ugumu, ninatamani unipandishe nifike, nipande nifike hapo. Hebu sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa asubuhi ya leo,
Bwana Yesu,
Kwa asubuhi
kupitia mtumishi wako Yusufu umenikumbusha Bwana kwamba mambo yanawezekana hata kama ninapita kwenye njia ngumu. Asubuhi ya leo ninakiri ya kwamba yote yanawezekana. Maisha yangu yanawezekana. Inawezekana kuwa na uchumi mzuri. Inawezekana kuwa na familia nzuri. Inawezekana kurithi uzima wa milele hata kama njia ni ngumu. Bwana, nisaidie kupita kwenye hiyo njia. Nisaidie kupita kwenye hiyo njia.
Ninakataa kukata tamaa. Ninakataa kuahirisha safari. Yesu, nipe nguvu ya kuendelea mbele, kuuendea utukufu wangu, kuuendea utukufu wangu, hata kama kuna mateso kwenye ndoa yangu, kwenye familia yangu, kwenye biashara yangu, kwa watoto wangu, kazini kwangu. Yesu, nipe nguvu niendelee mbele, maana ng'ambo ya mto ninaziona baraka zako. Asante Yesu kwa kunisaidia asubuhi hii. Hebu endelea kusema na Bwana mwenyewe kwa maneno yako katika hali hiyo. Endelea kusema na Bwana kwa sala yako mwenyewe na kwa maneno yako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako ambao umetuburudisha kwa neno lako, umetuimarisha kwa neno lako, umetujenga Bwana, umeondoa vile visivyofaa katika maisha yetu kwa nguvu ya neno lako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asubuhi ya leo tunaliadhimisha jina lako Mungu. Tunapojifunza kwa mtumwa wako Yusufu, alikuwa mnyenyekevu, alikuwa amebeba maono makubwa, lakini alikuwa mnyenyekevu. Nasi Bwana tujalie neema ya unyenyekevu. Bwana, tunaposemwa vibaya, tunaponenwa vibaya, tusiondoke kwenye njia ile uliyoikusudia, lakini tuangalie wewe umesema nini, badala ya kuangalia watu wamesema nini. Wakati mwingine tunadharauliwa, wakati mwingine tunadhihakiwa, lakini Mungu, iko ahadi ambayo umeiweka wewe. Ile ahadi yako Bwana ndio tukapate kuiangalia, tukaendelee mbele, tukapate kuifikiria katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Ziko biashara ambazo zinapita kwenye njia ngumu. E Mungu, kazivushe, kazipandishe kwenye hizo ngazi, kazipandishe kwenye viwango vya juu. Wengine wanafikiri kuahirisha aina ya biashara wanayofanya, wasijue ya kwamba hiyo ndio njia ambayo umewaamuru kuipita katika jina la Yesu Kristo. Walipoona bahari ya Shamu, wameona ya kwamba njia haiwezi kuendelea, wasijue ya kwamba iko njia ambayo unaitengeneza katikati ya bahari. Tengeneza njia katikati ya bahari, kwenye ofisi zao, kwenye ndoa zao, kwenye familia zao. Wengine wamefika mahali watoto wao wamekuwa mizigo kiwango kwamba wanajuta kwa nini walizaa, lakini Mungu wa mbingu na nchi, tengeneza njia kwa watoto hao, tengeneza njia kwa watoto hao katika jina la Yesu. Tunawaumbia moyo mpya, moyo uliopondeka, moyo unaotetemeka na kuogopa unaposikia neno lako, moyo wa unyenyekevu katika jina la Yesu Kristo. Wako wengine ambao wamepita katikati ya ndoa zenye magumu kiwango kwamba wanafikiri kwamba solution ni talaka, wanafikiri kwamba solution ni kurudi kwao, lakini Bwana, asubuhi ya leo tunaachilia neema na upako wa kuwapitisha katikati ya huo moto, wa kuwapitisha katikati ya huo moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa